Yanga kikosi kipya pasipo Fiston Mayele, Yannick Bangala pamoja Juma Shaban wako pembeni katika timu ya wananchi. Yanga ya msimu ujao pasipo wachezaji hao ambao wameipa mafanikio makubwa katika msimu wa 2022 2023, unaionaje?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia salama na amani, na pia twapenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na rais wa klabu kubwa katika nchi ya Afrika, klabu ya Yanga, Rais Hersi Saidi Engineer. Mungu ampe nguvu, Mungu amtie imani zaidi katika kuendesha klabu yetu pendwa katika nchi ya Tanzania, katika bara la Afrika. Asante. Napenda kujibu swali lako la msingi uliloniuliza, Yanga itakuwaje msimu ujao bila ya Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji bora kabisa kutoka bara la Afrika ambaye ameitumikia Yanga Afrika this season. Huyu mshambuliaji tutaendelea kumkumbuka sana katika mioyo yetu, katika memory zetu za klabu yetu. Vile vile tutaendelea kumwombea kila alifanyalo huko alipo liwe ni la baraka. Mungu amsimamie sana. Lakini vipi Yanga itakuwa bila Fiston Kalala Mayele, bila ya Shabani Djuma beki bora Afrika, bila ya kiungo MVP wa misimu miwili iliyopita, huyu ni Yannick Bangala Litombo. Yanga itakuwaje? Asante sana. Yanga ni klabu ya wananchi. Yanga ni klabu inaongozwa katika misingi ya klabu kubwa barani Afrika. Yanga ni timu ambayo ina skauti bora katika nchi ya Tanzania na katika nchi za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Hili hatuwezi tukalitoa na hatuwezi tukaliacha kulizungumzia bila kumshukuru rais wetu Hersi Engineer Saidi. Kaka mwandishi, Yanga haikuonekana na Bangala. Yanga haikuonekana na Fiston Kalala Mayele. Yanga haikuonekana na Shabani Djuma Soda ya Bemba, beki bora aliwahi kutokea katika bara la Afrika. Lazima watu wajue, mchezaji unapotaka kumjua usimwangalie katika timu ambayo ameichezea msimu huu ambao watu wameanza kumfuatilia. Sisi sote wadau wa mpira tunamjua Djuma ni beki wa namna gani. Watani wetu klabu ya Simba waliwahi kumtamani sana, waliwahi kukimbizana naye sana, lakini muda haukuwa wao. Mchezaji kwa mapenzi yake ya ndani kabisa akaja akaitumikia klabu ya Yanga Afrika. Sasa itakuwaje? Beki juu, beki namba 2 baada ya kuondoka Shabani Djuma Soda ya Pemba, tumemleta beki namba 2 kutoka klabu kubwa barani Afrika, ASEC Mimosas, na nafikiri kila mtu amemuona kwa dakika zake 45 ambazo Gamondi alimpa. Huyu ni mchezaji, yeye mwenyewe niliwahi kumsikia katika interview yake moja katika utani, amesema jinsi mimi ninavyocheza mpira wangu natamani nisiwekewe namba 7. Sijui unanielewa? Natamani nisiwekewe namba 7. Huyu ni beki ambaye sisi tunamfananisha na Dani Alves. Kama uliwahi kuangalia mpira mwandishi, katika nyakati zile Dani Alves anafanya maajabu makubwa katika mpira wa Ulaya na mpira wa dunia akiwa na nchi ya Brazil. Haya, kuhusu Bangala, Bangala tumeona timu yetu katika timu mojawapo Afrika, katika timu mojawapo East Africa yenye utitiri wa viungo, katika eneo la katikati, kaka, ni Yanga Afrika. Yanga ina Khalid Aucho, dokta wa mpira. Yanga ina huyu tunamwita Zidane Zizu Pacome, huyu tunamwita Zidane. Sisi wananchi wenyewe tumeamua kumpa jina la kumbatiza tukamwita Zidane. Yanga ina Abubakar Salum Sure Boy, kila mtu anamjua katika ligi yetu ya Tanzania. Yanga ina kiungo ambaye hachoki katika mahitaji yake uwanjani, sisi tunamuita Mudathir Yahaya Abasi. Kama uliwahi kuangalia mchezaji mmoja katika klabu ya Manchester United, tulikuwa tunamuita Michael Carrick. Mchezaji anaweza akacheza dakika 180 pasipo kuchafika jezi yake. Sasa huyu ndio Mudathir Yahaya Abasi. Tunaamini Yanga ya msimu ujao itakuwa beta kuliko Yanga ambayo imepita. Isipokuwa tunawaomba mashabiki wa klabu ya Yanga, wadau, wapenzi pamoja na viongozi, tuendelee kuipa imani klabu yetu, tuendelee kushikamana juu ya klabu yetu. Hakika matarajio yetu ni makubwa mno. Hakika matarajio yetu ni makubwa mno katika msimu ujao, na malengo yetu ni yale yale.
Lengo letu mama ni kuchukua ligi ya NBC kama ambao ndo tumetarajia na tunakaribia kutwaa, na sisi ni bingwa mtetezi. Bingwa mtetezi nchi yoyote duniani, ukimuuliza timu gani ambao unaipa nafasi ya kuwa bingwa msimu, kwanza unatakiwa upaswe kujibu bingwa mtetezi, tunampa nafasi ya kuwa bingwa tena wa ligi hiyo. Kwa hiyo Yanga hitaji lake mama msimu ujao ni kuwa bingwa mtetezi, ni kuendelea kuwa bingwa wa msimu ujao tena. Yanga tunaizungumza vipi katika mashindano ya kimataifa? Yanga tunaiona kuwa mbali zaidi. Msimu ujao tumecheza CAF Confederation Final. Hii imetupa chachu, hii imetupa nguvu, hii imetupa ujasiri sana msimu ujao kwenda kucheza nusu fainali ya CAF Champions League barani Afrika. Kaka,
Mwisho kwa benchi la ufundi pamoja na maingizo mapya ambayo ameingia, unaiona Yanga kwenda kustruggle katika msimu ujao?
Of course kila timu duniani, timu yoyote itakapofanya maboresho hususan katika benchi la ufundi, ikigusa pia katika ndani ya uwanja, timu hii inapitia changamoto. Hatuwezi kukataa kwamba tutapitia changamoto, lakini hizi changamoto hatuwezi zikatutoa sisi kuwa katika resi ya ubingwa. Brother, Yanga tumeijenga baada ya kuwa tunajua tu Profesa Nasreddine Nabi atakuwa si miongoni mwenye kikosi chetu msimu ujao. Kwa hiyo tumeitengeneza katika misingi ile ile, protocol zile zile, njia zile zile za sisi kwenda kutetea ubingwa wetu msimu ujao.
Kucheleweshwa kuagwa kwa Juma Shaban Mayele pamoja na Yannick kunaleta mashaka kidogo. Hawa vipi? Mbona wengine wameagwa wamepewa thank you, lakini hawa vipi? Kuna kitu gani? Unakiona nini mwananchi?
Na tunaendelea kuambia ndugu wanachama, mashabiki wa klabu ya Yanga, klabu kubwa barani Afrika kwa sasa, tunaendelea kuambia, kuwatoa hofu, kila kitu kipo ndani ya uongozi. Hatuwezi tukafanya jambo siku hiyo tukalitangaza siku hiyo hiyo. Kwa hiyo tutakapokuwa tumekamilisha taratibu za kiuongozi katika klabu yetu, tutatoa taarifa kamili juu ya wachezaji hawa wakubwa ambao wamewahi kuitumikia klabu ya Yanga, akiwemo Fiston Kalala Mayele, mfungaji bora barani Afrika, akiwepo Shaban Djuma, beki bora aliyewahi kutokea katika bara la Afrika, akiwepo na MVP wa NBC Yannick Bangala Litombo. Mashabiki tuwatoe hofu, taratibu zote na taarifa zote tutazitoa muda sio mfupi wa klabu yetu juu ya hawa wachezaji hawa.
Ukiangalia kwa mtani wako alivyosajili Simba hii mpya ambayo inaenda kuanza msimu, imesajili wachezaji wengi kidogo kuliko Yanga, unaionaje? Nadhani competition ile ya Simba pamoja na Azam, timu ambazo zimefanya usajili mkubwa, unatazamaje hapo?
Kwanza napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza klabu ya Simba juu ya usajili wao, usajili mzuri. Lakini ndugu mwandishi, nikwambie kitu. Usajili umegawanyika katika makundi makuu matatu. Usajili upo katika kumtafuta mchezaji, usajili upo katika kumsajili mchezaji, usajili upo katika eneo la mwisho ambao ile ndio eneo kubwa, eneo mama juu katika mchezaji. Je, atadeliver juu ya kile ambacho sisi tumeamini tumemsajili. Simba imesajili wachezaji wazuri na nimesikia kwamba wamesajili ma MVP. Sijajua katika kutoka ligi gani, lakini kama itakuwa ni kweli wamesajili ma MVP kama klabu kubwa ya Yanga ilivyosajili MVP kutoka ASEC Mimosas, tunawapongeza. Lakini niendelee kukwambia hakuna klabu yoyote, narudia kukwambia, duniani ukiendelea kufanya research ya kina kabisa ambayo imesajili wachezaji almost 10 kuendelea, ikiwa na benchi zima la ufundi jipya, alafu timu hii ikadeliver kuwa bingwa katika msimu husika. Kama ikitokea Simba na kuwa bingwa, tutampongeza na pia tutaendelea kuifanyia research ligi yetu ipo katika hadhi gani. Hii Simba nafasi ya kuwa bingwa ni finyu kwa sababu ya maigizo mapya ambayo wamewasajili. Asante.
Simba kuwa bingwa wale msimu ujao, nafasi yao ni finyu kutokana na maingizo mapya ambayo wameyasajili. Bwana wananchi, shukrani.
Asante sana. Karibu sana, karibu sana.
Njoo basi, njoo mjibu.
Vipi bwana?
Nafasi yako ni finyu ya kuchukua ubingwa kutokana na wasajili ambao umewasajili, wachezaji uliowasajili.
Kwanza kwa maelezo yake yeye na maono yake yeye ndio hivyo, lakini kiuhalisia Simba haijafumua kikosi chake cha kwanza cha msimu uliopita, zaidi ya kutoka mchezaji mmoja tu kwenye kikosi cha kwanza ambaye ni nani? Ni beki ambaye Joshua Onyango. Walioingia wote, maana kwenye kikosi kama cha msimu uliopita anaweza akaingia mtu mmoja kwenye kile kikosi na mambo yakaendelea yakawa vizuri. Kumbuka msimu ulioisha Simba ameongoza kwa kufunga magoli mengi, Simba ameongozwa kwa kufungwa magoli machache. Sasa unasemaje hiyo timu eti itakuja tetereka kwa sababu imesajili wachezaji wengi na imetoa wachezaji wengi? Kumbuka waliotoka sio kwamba walikuwa wanaanza. Mshafahamu? Waliotoka wengi walikuwa wanaanzia benchi. Na walioingia ina maana watakuja kuingia mmoja mmoja endapo Robertinho atakuwa na nini? Anamuelewa. Simba tumekosa ubingwa kwa vitu vidogo sana. Tulikuwa hatuna kikosi kipana kwa kweli. Hiyo tusipinge. Anayetoka na anayeingia ni watu wawili tofauti, tofauti na wenzetu walivyokuwa. Kwa hiyo safari hii tumeleta watu ambao wanawiana. Akitoka mtu anaingia mtu. Ushafahamu? Kwa hiyo ni ngumu sana anavyosema yeye kwa maono yake, kwa sababu kaongea kwa utashi wake wa ushabiki wake ni sawa.
Bwana, kukosekana kwa Pape Ousmane Sakho, mfungaji wa goli bora michuano ya Kafu mwaka 2022. Vipi ndani ya Simba? Sakho mfungaji wa
Ufaransa.
Wa goli bora, sio mfungaji bora.
goli bora, vipi chuma kimeamsha ndugu yangu Simba?
Kwanza nimpongeze kwanza Pape Ousmane Sakho. Amepata timu nje, ina maana ni maendeleo kwa mchezaji, kwa umri wake alikopo ni maendeleo makubwa sana, lakini pia ni faida kwa timu kama Simba kwa sababu hataondoka bure, manake atakuja atauzwa, na hata akivunja mkataba manake mfanyaji ameuzwa. Alafu nikwambie kitu kimoja, msimu uliopita Sakho tulikuwa tuanzi naye kama unakumbuka vizuri. Msimu uliopita nyuma kabla uloisha, Sakho alifanya vizuri, lakini msimu uliokuja mwalimu amekuja amebadilisha. Alimuona huyu hawezi kunisaidia kwenye timu yangu, tunaanza na mtu fulani. Kwa hiyo Sakho kwenda kwanza nampongeza, lakini kwetu sisi hatujatetereka kwa sababu msimu uliopita sisi hakufanya vitu vile ambavyo sisi tulikuwa tunavihitaji kama msimu miwili nyuma uliopita. Kwa hiyo kwa Sakho hongera kwake, lakini sisi hatujatetereka bado.
Naeleza kwamba Sakho kama kwa bado anahitajika sana Simba pale, japokuwa alikuwa hapewi nafasi, lakini wapo ambao wanakuambia mashabiki wa Simba ya kwamba Sakho alikuwa na kitu cha kuiongezea Simba ya msimu ujao.
Ni kweli, lakini sasa ofa imekuja, alafu tunaangalia malengo ya mchezaji. Umri mdogo, ana wakati mrefu wa kucheza mpira. Imekuja nafasi akacheze nje, ni njia ya kutoka pia. Yule anatoka Senegali, mataifa makubwa Afrika hapa ya mpira. Kwa hiyo tusingetegemea kwamba angeendelea kubaki Tanzania, lazima tu angeondoka. Wakala anayemsimamia Sakho pia naye ana akili zake timamu. Kwa hiyo sisi tumempa maendeleo ya kwenda kucheza. Ndio tulikuwa tunaweza tukamhitaji, lakini kwa sasa hivi tuna mtu ambaye anaweza akakava nafasi yake akacheza. Kwa hiyo hongera ni kwake kwenda tu kule. Sisi kwetu hatuna tabu naye. Ushafahamu?
Jana kaomba mwenyewe kuondoka, akasema basi bwana, imeisha.
Sio basi tu imeisha, nafasi nimepata nyingine, naombeni nikatafute changamoto sehemu nyingine duniani kwenye mpira. Ushafahamu? Kwa hiyo ni hivyo, yani sisi hatuwezi kumnyima mtu nafasi yake kwenda kumbane bani tumbane wa nini? Wakati mtu anacheza mpira na ndo anapata ugali wake pale na umri bado unamruhusu. Kwa hiyo wacha aende akacheze mpira, maisha yaendelee, lakini historia itabaki baba kwamba alishapita klabu ya Simba na akashachukua kiatu bora cha goli bora Afrika. Kuna watu hapa wana magoli 7 lakini kiatu hawana cha dhahabu nyumbani. Mtu ana goli moja kiatu kipo nyumbani kimekaa. Kuna watu wana goli 7 kwenye ligi ya Afrika hawana kiatu cha dhahabu. Mtu ana goli lake moja tu limefunika goli 7 zote na kiatu kipo nyumbani kaweka. Historia imeandikwa na kiatu cha dhahabu. Sadio Mane anamkabidhi mtoto, anamwambia wewe utacheza timu ya taifa, hata kama ukicheza Simba utacheza timu ya taifa, utaitwa kila siku ya Mungu. Yule pale.
Sadio ndo kamshawishi Sakho eti bwana, kamtafutia mchongo.
Naamini kwa 100% inawezekana pia, kwa sababu kaona huyu mtoto ana kipaji, anawezekana akachelewa kucheza huku kwetu Afrika hii Tanzania, tumpeleke Ufaransa akacheze mpira walipoanzia kutoka. Basi mimi naamini ni hivyo tu.
Bwana, shukrani.
Asante sana. Haya.